Mimi naitwa Ben Breaker aka Dragon, number one model in Tanzania, international model and one of the baddest dancers in Bongo.
Maki ningekuwa nani hizo AKA ndefu ndefu zile nisingeziweza zote. Okay Ben. Ben Breaker, mimi nakufahamu miaka 6 nyuma iliyopita. Ulikuwa bado kijana yanki kidogo, unatoka zako A Town, unakuja kufanya hustling zako hapa Dar es Salaam, right?
Yeah, sure bro. Long time sana. Na mimi pia na appreciate sana support yako kwa sababu umeni support since naanza, yani nikiwa hiyo zamani hizo mpaka today kama kawaida. Nashukuru sana na appreciate sana support yako.
Okay, tukienda kwenye modeling mara nyingi waga tunaanza na Kodi Fashion. Tuanze chini hapo, unaona umepiga unyama mkali wa Jordan, right? Wanaita mguu.
Huu mguu mkali, hii ni Jordan 1 ya low dunk Jordan 1 kama kawaida unavyoona unyama ukipanda juu. Hii sasa hii yani ni unyama fulani ambao ni wa kitofauti sana.
Ngoja kwanza tuanzie hapo kwenye Jordan. Ni mtumba ama ni imetoka dukani kabisa?
Hii bwana mimi nimetumiwa kutoka mbele kwa sababu unajua mimi ni mtu fulani ambaye nakubalika sana watu kutoka mbele. Kipindi kile nilitumiwa sweta na Kanye West, lakini Jordan hii Jordan nimetumiwa na Drake. Drake kanitumia Jordan kutoka mbele. Yeah, man.
We una Jordan amekuta Drake huyu tunamjua sisi, huyu rapper.
Yaani imetoka mbele kabisa. Drizzy Drake yani ni mwanangu kanitumia kutoka mbele hii Jordan. Yeah man.
Wewe una ushikaji na Drake?
Yeah, na ushikaji naye kanitumia kutoka hii mbele. Na sio tu Drake, yani nitaletewa Jordan kibao kina Drake na DJ Khaled. Hii Jordan yenyewe gharama yake hii Jordan ni bei ghali sana hii mwanangu.
Inaweza ikagusa dola ngapi hapo?
Hii Jordan kama milioni 20 au 15 around there.
Ya kibongo hiyo.
Bongo ya. Imetoka mbele yani sio kwamba ni hizi za mdosho, a hii imetoka mbele kabisa kwa Drake. Wewe Drake anakuletea kitu si unajua mwenyewe na thamani yake ndio hiyo. Umeona?
Noma sana. Okay. Sweta uliletewa na nani? Kanye West?
Sweta niletewa na Kanye West na hii ni ya Drake. Imetoka kwa Drake. DJ Khaled pia kuna zawadi ambayo ataniletea. Ya, kwa hiyo mimi ni mtu ambao Mnyamwezi ambao nakubalika na wasanii wengi kutoka mbele huko unajua. Sema tu kibongo bongo tu kama mimi lakini wananikubali sana.
Alright, naona umepiga jeans moja hivi na marangi rangi. Watoto wa Arusha wanakuambia nimepiga moja ya marangi rangi mzee, usiniletee hiyo aisee.
Hii sasa hii ilikuwa ya Drake lakini jinsi hii imetengenezwa na imeletwa na Travis Scott. Travis Scott unajua mavitu yake ya Cactus Jack na mavitu fulani ya kitofauti. Kwa hiyo hivi vitu vyote vya mbele hivi mwanangu. Yeah man.
Noma sana. Okay, tuanze kwenye t-shirt imeandikwa My Happy Times. Okay. Hiyo ngoma umeitoa wapi?
Hii ililetwa package moja. Hii ililetwa hii ikaletwa na t-shirt yake ya juu. Yeah man.
Okay, chain?
Chain pia ni zawadi zote zimetoka mbele lakini
Silver, gram ngapi?
I didn't sikuweza kuangalia zaidi lakini mimi nilitoa kitu kikali then nikana ninacho unajua yeah.
Nice. Okay, nimeona umepiga pete hizo pete kidogo kama zina utata hivi eh?
Unajua mimi mwenyewe Dragon.
Mzee, sije kwa umejiunga mambo yetu yale.
Mambo ya Freemason kwamba kwa sababu naletewa vitu na kina Drake kwa hiyo nimeweza kujiunga Freemason hamna. Hizi ni unaona kama mimi ni Ben Breaker najiita Dragon, kwa hiyo hii pete hii ni pete ambayo ni imetengenezwa kwa ajili ya Dragon kama unavyoona ni pete ya Dragon. Yeah man. Kwa hiyo na hii pia ni hivyo hivyo unyama.
Hili ni fuvu.
Ya fuvu. Unajua mimi ni mtu fulani ambaye napenda vitu vya kitofauti. Mimi ni Mnyamwezi kwa napenda vitu vya kitofauti, kwa hiyo napenda vitu fulani vya kitofauti ambavyo mtu mwingine ataogopa kuvaa na mtu mwingine hawezi kuvaa. Kwa hiyo mimi navaa. Kwa hiyo ni Unyamwezi yani kama.
Kwa mwezi unaingia mara ngapi saruni?
Kwa mwezi naweza nikaingia labda mara 10, umeona, 10, 15. Ni mtu ambaye najipenda. Kwa hiyo napokuwa naenda kutengeneza nywele nikiona zimefumuka au zimekaa vibaya then naenda pia kuzitengeneza vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajipenda sana.
Watu wanasema una beef na Calisah. Unamjua Calisah?
Hapana, simjui, ndo namsikia yani leo. Alafu mbona mnaniulizaga sana ni nani kwanza huyo jamaa, yani ni nani? Maana mimi simjui, nasikia sikia tu mnaniuliza kwenye interview zangu wewe fulani fulani. Sasa ni nani? Sijui ni nani kwanza.
No, si ile mambo yenu ya modo nini? Mnakuwa mna ile competition, nani mkali, nani kachukua demo mkali, nani anandinga kali. You know that. Mambo ya vijana.
Kiufupi mimi jamaa simjui, yani simjui. Labda nyewe mngeenda kumuuliza kuhusu Ben Breaker, lakini issue ya ushindani kwenye kazi kila mahali ipo. Unajua hata mfano unavyosikia Ronaldo na Messi wanashindanishwa, hiyo ipo. Yani hata unavyosikia Simba na Yanga wanashindanishwa, hiyo ipo. Kwa hiyo kwenye ushindani wa game hata unavyoona kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba wanashindanishwa, hiyo ipo kwenye game.
Yeah man.
Kuna manzi gani ambaye ukikaa ukiangalia Afrika Mashariki ambaye wewe anakubamba?
Mwanangu mimi niko tofauti sana. Unajua kuna watu ambao wanapenda penda maslay queen manini, lakini mimi bana kuna manzi fulani hivi anatoka Kenya, dem fulani hivi rapper, yani gangster fulani hivi anaitwa Kaveve Kazoze. Bwana yule dem mimi nampenda sana.
Du, jina tu Kaveve Kazoze. Ni rapper huyo kutoka Nairobi, right?
Yani Kaveve kutoka Nairobi Kenya. Yule dem bana mimi namkubali sana, nampenda kinoma mwanangu. Yani natamani hata wa Kenya kweli mumwambie kwamba Kaveve Kazoze mimi nampenda kinoma, yani namtamani yani ile kivyovyote, si unajua? Yani demu ambayo mimi nampenda sana ni Kaveve Kazoze. Na niko tayari hata kwenda Kenya kwa ajili yake. Yeah.
Hopefully watu wa Nairobi watakuwa wanaona hii interview, watume hiyo salamu kwa Kaveve. Kaveve hu?
Kaveve Kazoze, yani nampenda sana yule demu alivyo, muonekano nini, si unajua meno yake, yani ananikosha, yani nikilala namuota Kaveve Kazoze. Ya, mimi nampenda sana yule demu mwanangu.
According to Google, mbona kama ni kawaida tu hivi, yani simple, hana mambo mengi nini.
Ndio mimi napenda mademu simple. Unajua sasa mademu wengine wanapenda mawigi, wigi milioni, kope hizo, sijui makucha manini. Yule unaona demu fulani gangster yuko simple nini. Mimi napenda, nampenda sana Kaveve Kazoze. Yaani dem fulani mimi ananikosha. Ndio maana mimi niko tofauti. Yule dem mimi nampenda sana. Ni Wakenya naomba muambie Kaveve Kazoze namkubali sana. Na niko tayari kuja KE kwa ajili yake. Nimchukue tuje tuishi naye Bongo. Au nikiweza kuhamia nikahamie KE kwa ajili ya Kaveve Kazoze. Kaveve Kazoze, I love you so much. Mwah.
Vijana wengi wakiwa wamejiunga kwenye hivi vyama vyama huwa wanapewa pewa mapete huko. Nasikia story hizi mzee. Mzee umejiunga nini huko? Vyama fulani hivyo wanaita Masonic na kitu kama hiko hapo.
Mimi mbona kitambo mwanangu nimejiunga Freemason long time ago my man. Yaani nimeamua kujiunga Freemason. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi wameanza kunipa mapete haya. Kwa hiyo hizi ni kama za kuanzia, lakini nimejiunga Freemason, umeona. Kwa hiyo nataka kwenda mbali, nataka kwenda international. Kwa hiyo it's all good, nimeamua kujiunga Freemason. Yeah man.
Kwani jamaa wanasababisha mtu unakuwa unaenda mbali?
Yeah, kwa sababu tunaona watu wengi wakubwa duniani kina nani, wasanii wengi wakubwa mbele wanaenda viral, wanaenda mbali, wako Freemason. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiunga Freemason yani.
Kwa
Kwa hiyo nimeanza na mapete nini, si unajua yeah.
okay, hii pete naona kama ni ya fuvu. Ina maana gani hiyo?
Siwezi kukuambia maana yake, lakini ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeanza, kwa kama nimeanza wameanza kunipa accessories za Freemason. Kwa hiyo nimeamua kujiunga Freemason.
Na kawaida waga inamaanisha nini hiyo ya nani, ya fuvu?
Wewe mwenyewe si unajua.
Au thamani yake ni shilingi ngapi?
Thamani yake si ina thamani kubwa kwa walivyonitajia wao, wananiambia thamani yake kama milioni 15 hivi. Umeona, lakini
So wanakupa bure au unalipia?
mimi nimepewa bure, lakini thamani yake ndio hiyo. Kwa hiyo ukishajiunga kwenye chama si ndio unaanza kupewa zawadi. Kwa hiyo ndo zawadi hizi zinaanza. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiunga Freemason, kwa hiyo ndo umeanza na pete hizi nini ya it's all good. Lakini sio kwamba wanavyosema Freemason tu ukijiunga utatoa kafara, hizo ni watu wanakuwa wanazusha tu, lakini hamna.
Mzee interview anaangalia wazee wako huko.
It's all good, nimejiunga, kwani kuna ubaya gani?
Mzee anajua, baba mama anajua.
Ndo wanajua sasa hivi kwamba nimejiunga sasa mwanangu. Yaani Tanzania nzima ijue kwamba Ben Breaker amejiunga Freemason. Nimejiunga Freemason na nimeanza kupewa pete hizi.
Okay. Hiyo nini nyingine? Dragon.
Sasa mimi ni Dragon, kwa hiyo ameamua nipe pete ya Dragon kama jina langu lilivyo. Umeona, hii ndo na thamani kubwa zaidi ya taa hii. Kwa hiyo nimejiunga Freemason, wakanipa kama zawadi, wakaanza kunipa pete ya Dragon, then wamenipa na pete nyingine ya fuvu. Yeah.
Du, pole. Alright, eti pole.
Nipe hongera, pole tena bro.
All right. All right. So dragon asili yake waga ni nini? Ni vitu gani ambavyo dragon anafanya?
Dragon ni lijoka likubwa. Umeona, lijoka likubwa ambalo lina uwezo wa lina miguu, lina uwezo wa kupaa, linatembea, linatema moto. Yaani ni kitu fulani la kutisha, ni joka fulani la kutisha, mnyama wa kutisha. Kwa hiyo pia mimi kwa category ambazo ninazo hizo kama Dragon, ni mtu ambao nimewavutia sana jamaa, wamenitafuta muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaamua nijiunge kwa sababu pia Dragon ni kitu fulani la kutisha. Kwa hiyo mimi ni Dragon.
Kwa hiyo ni dragon.
Na kama unavyojua Ben Breaker ni mtu ambaye ni multi-talented, nafanya vitu vingi, ni model, ni dancer, ni actor, nafanya vitu kibao, napiga ngumi, nafanya nini. Yaani kwa hiyo nafanya vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo ni na kila sifa na ndio maana nikapewa AKA ya kuitwa Dragon. Yeah.
All right. Sasa huko tunakoelekea siko.
Ndiko ndo huko. Tupo huko. Yeah man. Soon utanituma kwamba unavyoona na poma.
Lakini sasa unatakiwa uwe tajiri, kwani mzee umeshaanza una push mavitu ya hatari, majumba nini nini. Si unajua zile tunaambiwaga kwamba ukiingia huko lazima wanakupa vitu vyenye thamani kubwa.
Sasa si ndo kama unavyoona naanza kupewa miguu, nimepewa viatu na kina Drake, kina Travis Scott wananiletea hizi. Kwa hiyo it's all good, ni watu ambao unajua tuko humo humo. Kwa hiyo utajiri wangu nikianza kuonyesha ghafla mkaanza kuona na push mandinga nini, hata serikali itakuja kunikamata. Tayari watu wanaona jamaa hela umetutoa wapi. Kwa hiyo lazima uwe low key, unafanya taratibu taratibu, mdogo mdogo, then baadaye mambo yanaenda. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Bana umeniacha hoi. Haya poa basi mzee.
Yeah.
Alright, bwana mzee asante sana.
Shukran sana mwanangu, na appreciate sana. Naomba watu wazidi kunifollow kwenye page yangu ya Instagram ben.breaker, ben.breaker, na subscribe kwenye YouTube channel yangu ya Ben Breaker. Kuna mambo kibao yanakuja, ya kwa hiyo you already know, stay tuned, Dragon right here kama kawa.
Alright.